Karibishe kwenye madhabahu ya Bwana, na leo nataka nikufundishe haya mambo shetani hawezi akayatawala kwenye maisha yako kama usipomruhusu. Haya mambo shetani hawezi akayateka akayaendesha kwenye maisha yako kama hautoruhusu mwenyewe. Soma kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6, lakini pia soma kile kitabu cha Waefeso 6:10 mpaka 18. Maandiko yameweka wazi kwamba tukiweza kuangusha fikra, kuangusha ngome zozote za mawazo yanayojiinua dhidi ya elimu ya Mungu, na tukiweza kupatiliza maasi yetu, ndipo tutaweza kukaa na kumpendeza Mungu. Kwa hiyo Mungu anahitaji sisi wanadamu turuhusu akili zetu, turuhusu fahamu zetu na maamuzi yetu yatawaliwe na Mungu. Ngoja nikwambie, shetani hawezi akatawala maamuzi yako mpaka wewe mwenyewe uamue kuenenda kwenye jinsi shetani anavyotaka. Lakini pia shetani hawezi akatawala hatua za maisha yako mpaka wewe mwenyewe uamue, sasa nataka niende njia hii kwa sababu nimeamua na nimechagua kuenenda. Kwa hiyo njia ya mwanadamu, ndio maana maandiko yanasema kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu au linaweza kutoka kwa shetani, nategemea umeandaa nini. Lakini Mungu, mwanadamu anatengeneza hatua zake. Kwa hiyo kuna kitu kinachoitwa hatua, lakini pia na kitu njia. Njia ina maana we mwenyewe unajua unaelekea wapi. Kwa hiyo unaweza kuenda njia pana au njia nyembamba. Kwa hiyo ni machaguzi. Hatua zako za maisha unaweza uchague ufikiri nini au usifikiri nini. Kwa hiyo mwanadamu anapobadilika akaanza kuhakikisha fikra zake zinatekwa na Kristo, zinatekwa na neno la Mungu, na kupatiliza kila maasi yote yanayopinga utukufu wa Mungu, huyo mwanadamu atakuwa salama, huyo mwanadamu hatachezewa na wachawi, huyo mwanadamu hatoshindwa. Wanadamu wengi tunakimbilia kuombewa, kuombewa, mbali na kuzidi kuishi kwenye maasi, mbali na kuzidi kuwa fikra zetu zinamlenga shetani. Sasa lazima tupate mafundisho. Ndio maana maandiko yanasema tukikaa kwenye mafundisho yake tumekuwa wanafunzi wa Yesu, nasi tutaijua kweli, na hiyo kweli itatuweka huru. Kwa hiyo kinachomweka huru mwanadamu ni mafundisho sahihi kutoka kwa mtu sahihi aliyetumwa na Mungu wa kweli. Na Mungu wa kweli si Mungu mwingine bali ni neno la Kristo Yesu ambalo linapatikana kwenye maandiko. Lakini ukienenda kwa mafunuo ambayo hayana misingi ya neno, utachanganyikiwa, utapotea, mwisho wa mwisho utafungulia mlango shetani wa kuanza kuendesha maisha yako kama gari bovu. Nataka nikwambie, unaweza kumshinda shetani, unaweza kuishi maisha matakatifu, unaweza kufanikiwa duniani na kuondoka kwenye hali ya umaskini wa kiroho na wa kimwili, na kuondoka kwenye hali ya kuchoka, kukata tamaa na kutumiwa na wachawi, waganga au matatizo kwenye maisha. Unapojua ufahamu, unapopata ufahamu juu ya masuala ya afya, unapopata ufahamu juu ya masuala ya kiroho, unapopata ufahamu juu ya masuala ya mahusiano, unapopata ufahamu juu ya masuala ya kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha, utaweza kuwa nyota duniani. Tunahitaji maarifa. Ndio maana kusoma Hosea 4:6 maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Si kwa sababu hawaombewi, si kwa sababu hawafungi, si kwa sababu hawakeshi, si kwa sababu hawasomi neno, bali hawapati maarifa yanayotakiwa. Unaweza usome neno, lakini usipojua kulifafanua, usipojua kulielewa, usipojua kulitafakari, usipojua kulileta kwenye ufahamu na kulifanyia kazi, ina maana haujapata chochote. Ndio maana mamilioni ya watu wanapiga mbio usiku na mchana, wanafata utabiri, wanafata maombezi, lakini maisha yao hayajawahi kuwa na furaha. Maisha yao kila wakati ni wahanga. Maisha yao kila wakati wanateseka, wanaumia. Lakini ni kwa sababu gani? Wamekosa maarifa. Maandiko yanasemaje? Kwa sababu umeyakataa maarifa yangu, nami nitakukataa usiwe kuhani wangu. Soma kile kitabu cha Hosea 4:6 na 7.
Leo nakuombea kwa Mungu afungue ufahamu wako, uwe tayari kusikiliza, uwe tayari kujifunza, uwe tayari kufata kile unachofundishwa, na shetani atakukimbia. Leo nimekuombea kwa Mungu, Mungu akufunulie ufahamu, upate ufunuo wa kuelewa, kutafakari na kujua siri kwenye mafundisho ya kweli ya Kristo, ili uweze kushinda na kumshinda adui shetani. Nawapenda. Yesu anakupenda kupitiliza. In Jesus name. Amen. Shalom.